Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina wa ba'd. Asbahna wa asbaha al-mulku lillah walhamdulillah wa la ilaha illa Allah wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-ali al-azim. Mtazamaji, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kutaka sala na salamu zimfikie mwalimu wa umma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ni furaha adhim ya kuipata asubuhi hii ya siku ya leo, na hii ni fadhila ya Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah ni mwenye fadhila nyingi. Wako wengi walilala usiku kwa kutaraji kwamba na wenyewe pengine huenda wangeweza kuamka siku hii ya leo, lakini huenda wengine wameamka wakiwa ni wagonjwa, wengine Allah kawachukua. Yote haya ni mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mimi na wewe ambayo tumeamshwa, yapaswa tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kusema alhamdulillah. Na hii ndiyo sifa ya mu'min, anatakiwa maisha yake yote awe ni mwenye kumtaja na kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala katika neema zake. Miongoni mwa neema kule kupambazukiwa tu na asubuhi, hiyo ni neema. Tena ukiwa na afya njema, basi sema alhamdulillah. Na ndio maana tukawekea utaratibu pia, unapoamka asubuhi sema alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi nushur. Namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye amenirejeshea mimi tena uhai baada ya kuwa nilihesabika ni kama mtu aliyokufa. Mtu anapokuwa amelala anahesabika ni kama mtu aliyokufa. Kwa hiyo Allah ametuamsha na katurejeshea uhai kwa mara nyingine, yapaswa tumuombe na tumshukuru sana kwa neema hii, lakini pia kubwa kujirejesha kwake kwa kumtumikia na kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Sisi kama waja Allah subhanahu wa ta'ala tumeumbwa na tumewekwa katika ardhi hii, na katika ardhi hii pia tutaondoka, na tutakapoondoka kwamba kuna visimamo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na tutaulizwa sisi tulipokuwa hapa duniani ni kipi tulikifanya, kwa sababu lengo letu la uwepo huu, kuwepo kwetu sisi hapa si jingine bali ni kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu Allah ta'ala, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, na wala sikuumba majini na binadamu isipokuwa kwa lengo la kuniabudu. Kwa hiyo mimi na wewe tumeumbwa tuje tumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, tusighafilike na taa. Haya maisha tunaishi, tutaondoka wakati wote. Hakuna yeyote ambaye anayekataa kwamba atakufa. Sote tunakubali kwamba kufa kupo, lakini je, tutakapokufa kipi ambacho tumekiandaa? Zawadi gani ambayo tumeandaa kwa ajili ya kwamba tutakapokutana na Mola wetu mtukufu tutamwambia, ya Rabbi, ulituumba ukatuweka duniani tukuabudu, basi na sisi ya Rabbi tulitekeleza kile ulichotuamrisha. Ndugu yangu katika imani, maisha haya ni mafupi. Leo na kesho tupo, pengine kesho kutwa hatupo, na hakuna yeyote anayejua kwamba ni muda gani au limit ya kwamba muda wake uliobakia, ima ni dakika moja, ni lisali moja, ni siku nzima, ni wiki, ni mwezi, ni miaka, hakuna anayefahamu. Lakini tambua ya kwamba wewe wakati wote utaondoka katika maisha haya, na siku zote unapambazukiwa na asubuhi, usitegemee pia jioni utaifika. Abdullah bin Umar radhiallahu anhuma anasema, idha asbahta fala tantadhir almasa, unapopambazukiwa na asubuhi usisubirie jioni ukategemea kwamba utafika na jioni. Wewe baki katika taa, baki katika njia. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wa'budu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, na muabudu Mola wako mlezi mpaka mauti ya kufike. Kwa maana ya kwamba mu'min hana ijaza, mu'min hana likizo katika taa. Taa unatakiwa wakati wote, kila unachokifanya basi hakikisha uko katika taa na kumridhisha Mola wako mtukufu. Kwa haya machache niseme subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.